Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa siku ya leo yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na maombi ya leo yanaenda moja kwa moja kwa ajili ya kushughulika na familia zilizosambaratika ama zilizoharibiwa, broken families, kwa maana ya kwamba mtu na mume wake ama mtu na mchumba wake kwa namna iwayo yoyote, lakini tuna deal na familia iliyosambaratika, kwa maana ya kwamba tunajua kabisa ya kwamba katika ulimwengu wa roho vipo vitu vyenye nguvu, aidha ya kutengeneza maisha ya rohoni ya mtu ama ya kubomoa maisha ya rohoni ya mtu. Na tunashuhudia ya kwamba watu wengi maisha yao ya rohoni yameathiriwa na familia zilizoharibiwa, yani mkanganyiko kwenye familia, broken families. Unakuta mtu ametoka kwenye line yake kabisa ya kiroho kwa sababu ya changamoto ambayo anaipitia ya ndoa yake ama ya familia yake, kwa maana yeye, mme wake ama mke wake na watoto. Sasa tunaenda moja kwa moja kutatua tatizo, na tukitaka kutatua tatizo tunaenda moja kwa moja mahali ambapo uharibifu unatokea. Na tunapoongelea kwa habari ya ndoa na mahusiano, tunapoongelea kwa habari ya faraka kwenye ndoa, tunapoongelea kwa habari ya ndoa kuvunjika, amani kuondoka, furaha kutoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu broken families ama familia iliyoharibiwa haimaanishi ya kwamba mume na mke hawakai sehemu moja. Wanaweza wakawa wanakaa nyumba moja, lakini ndani yao wameshaingia makubaliano ya kulea tu watoto na hakuna hisia tena. Kinachowaunganisha sio upendo bali ni watoto. Kwa hiyo hiyo familia imevunjika ndani tayari, na ndoa nyingi zimevunjika, lakini watu wanaishi pamoja. Sasa tunaenda kuomba leo, na Roho Bwana akanipa maelekezo jana, akaniambia mara utakapopanda mlimani kesho, kwa maana ya leo, a prayer point ambayo nataka usimame nayo ni kurejesha upako wa mahusiano ya ndoa. Sasa angalia, Roho Bwana anaponipa maelekezo kama haya, huwa ameachilia mafuta maalum divine ambayo inakuja inayokuja tayari kwa ajili ya kukunyanyua kutoka hapo ulipo na kupeleka kwenye viwango vingine. Inakuwaga ni special anointing, upako maalum ambao leo umeachiliwa kwa ajili ya familia. Nitaomba hapa leo kwa kuanza na familia, halafu kabla ya mimi kushuka kutoka huku mlimani, nitaomba pia kwa ajili ya uchumba na mahusiano, na hapo nitaeleza zaidi ni nini Roho Bwana amenipa maelekezo. Lakini nataka niende nikaangalie ni mahali gani, ama tushirikishane ni mahali gani tunapoenda kushughulika napo siku ya leo. Unapoona kuna uharibifu wa ndoa na mahusiano, basi moja kwa moja tunaenda kwenye vita, kwenye malango, yale malango ya kuzimu. Kuna malango ya magonjwa huko, kuna malango ya moja malango ambayo yanaleta uharibifu sana ambayo yapo kule kuzimu ni malango ya faraka kwenye ndoa ambayo yanadili na ndoa. Hii ni experience tunayoipata tunapoombea watu. Wanasema sisi ni mapepo tumetumwa kwa ajili ya ndoa tu, kuleta mtafaruku, kufanya ndoa isambaratike, ndoa ipate ikose amani. Kuna watu ambao wapo kwenye majumba mazuri ya kabisa ya kifahari na magari mazuri, wakitoka hivi watu wanatamani wa nje, lakini wao humo ndani mambo yalishamalizika zamani, hawapo kwenye ndoa tena, wapo tu kama vile wanaishi kama watu wengine wanavyoishi, kama mtu anavyoishi na kaka na dada. Unakuta hisia hamna. Na kuna wengine unakuta wanakaa hata mwaka hawajagusana, wala kila mmoja hahitaji kwa mwenzie, ama mmoja anahitaji mwingine hataki. Hizo zote ni faraka, ni uharibifu katika ndoa, ambapo leo baada ya kusema amina, angalia ndoa yako. Nasema leo kuna watu watapigiwa simu na waume zao au wake zao ambao walishaondoka. Utaona mtu akipiga simu na kuomba msamaha na kutaka kurekebisha kilichoharibika na kuambia this is a very special anointing. Huu ni upako sio wa kawaida na ni mafuta yasiyo ya kawaida Bwana ameachilia siku ya leo kwa ajili ya kurejesha mahusiano ya ndoa yako iliyopotea, mahusiano ya ndoa yako iliyokufa.
hali ya ile taste of love iliondoka. Kuna namna, kuna vitu vimepotea, vimeliwa na madumadu na parale na nzige, adui ameviiba. Leo ni siku ya kurejeshewa ile ndoa iliyopotea. Leo ni siku ya kurejeshewa mahusiano yaliyokufa. Leo ni siku ya kurejesha mpango maalum wa Mungu juu ya ndoa yako. Sikia nikwambie, ninaongea na mtu ambaye ameshalia kwa ajili ya ndoa yake. Ninaongea na mtu ambaye yupo kwenye maombi, ongoing prayers, yuko kwenye maombi yanayoendelea kwa ajili ya ndoa yake. Upako huu unaenda kuingilia kati maombi yako ambayo unaendelea nayo. Utajikuta Bwana anakupa jawabu la ndoa yako siku ya leo, kwa sababu ni mafuta yameachiliwa, mafuta yameachiliwa. Na siku moja ni sio siku moja wala mbili, nimekuwa nikimsihi Roho wa Bwana awafungue watu macho waone, nikiwa kwenye huduma waone ni nini kinaendelea. Sasa kuna siku moja mama mmoja akafunuliwa, halafu akaona vile ambavyo operation za malaika zinavyoendelea pale penye madhabahu pale. Halafu nikamwambia, unaona nini huko? Sasa moja ya vitu ambavyo huwa vinaendelea ni mafuta ambayo yanaachiliwa na malaika walioshikilia mafuta, ambao wale malaika huwa wanakuja kwa zamu, ambapo sasa nikawa natamani watu wafunuliwe waone kinachoendelea. Sasa akafunuliwa yule naye akaona, akawa anawasimulia wenzie. Sasa nini kiwa kinatokea? Malaika wakibeba mafuta huwa wanakuja kwa zamu. Ni malaika wengi wanakuja kwa zamu. Wakati wa sifa huwa wanayamimina mafuta ya sifa. Ndio maana unakuta watu wanafurahi, wanamsifu Bwana, wanaliabudu jina la Bwana. Halafu baada ya hapo sifa zikiisha, wale malaika na mafuta ya sifa yanaondoka na wao wanaondoka, yanakuja mafuta ya neno. Kwa hiyo kipindi cha neno mafuta yanaanza kumiminika. Mafuta, kuna malaika wanamimina mafuta kwa mtumishi ambaye anatembea kwenye mafuta ya kile anachokiongea, lakini kuna malaika wengi wanamimina mafuta kwa wale watu wanaosikia kwa ajili ya mafuta ya ufahamu, mafuta ya kulishika lile neno na mafuta ya kuamini. Kwa hiyo unakuta yanaachiliwa pale. Alafu baada ya neno kuna mafuta mengine ya kila kipengele, mafuta yake yanamiminika. Sasa nini nataka kusema leo? Mafuta yanamiminika, malaika wanaachilia mafuta kwa ajili ya kuzikomboa ndoa zilizokufa, kwa ajili ya kuzikomboa ndoa zenye maumivu. Na leo haya mafuta sitaki upitwe nayo. Nataka ujiambatanishe kwenye mafuta haya, useme mimi ndoa yangu lazima ifufuke leo. Na nataka mtu mmoja atakapojiambatanisha, ikiwezekana beba sadaka yako njema kwa Bwana, ukaseme haya mafuta nataka yawe pamoja na mimi leo. Unasema haya mafuta ninawekea sadaka, ule upako ulioachiliwa kwa ajili ya kuikomboa ndoa. Kama ndoa yako nadhani ina mateso, na kuhakikishia leo mateso yataondoka. Kulikuwa kuna binti yangu mmoja yuko hapa hapa kwenye hizi ibada zetu, akawa anapitia changamoto kwa miaka mingi sana ya ndoa yake. Halafu akaja kuniambia ya kwamba mchungaji, ndoa yangu mimi nadhani huielewi tu, hii kitu imeshindikana, na hata familia ya upande wa mume wangu hawapo pamoja na mimi. Kwanza wananichukia, wanaona kama mimi ndio nimeleta kama balaa mkosi kwenye familia yao. Kwa hiyo ni kama nachukiwa na familia nzima. Lakini pia mume wangu alisimama na mimi vizuri, lakini saizi ni kama na yeye ameenda upande wa ndugu zake, na yeye yuko kinyume na mimi. Humo ndani sasa ninaona hamna mtu mwingine wa kusimama na mimi. Sasa akasema sifikiri kama naweza nikaendelea kuendelea kwenye ndoa hii, ninaona tu kama vile nimekosa msaada. Nikamwambia yupo Bwana atakaenda kuyarekebisha haya. Nikaomba naye. Baada ya kuomba naye, baada ya muda akaniambia, akasema mchungaji, ninaona kama kuna kitu kinaanza kutokea. Nikaomba tena naye. Alafu baada ya muda akaniambia, akasema mchungaji, akaja siku hiyo anapiga kelele sana. Aambia mchungaji, huwezi amini, ile familia imekuja kuomba msamaha, imenikumbatia na imesema kuanzia leo wewe ni mtoto wetu. Alafu ghafla na mume wake naye akaomba msamaha. Anasema nimeanza kuona ule upendo wa kwanza ambao nilikuwa ninauona kwenye uchumba, ambapo sikudhani ya kwamba itakuja tokea hivi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Mimi sijajua ndoa yako imevunjika kwa level zipi, wewe ndio unayejua, lakini haijalishi ni kwa level zipi, Mungu ana uwezo wa kufufua kilichokufa kabisa, akakiweka kikawa hai.
Alimfufua Lazaro akawa mzima tena. Hata hivyo upako wa ufufuo uko ndani yake. Wazo la ndoa sio wazo la mwanadamu, ni wazo lake. Yeye ndio anayeweza kutamka na jambo likatokea. Na mimi ni mtumishi wake. Sisi ni wakili wa siri za ufalme. Mungu ni roho, anaachilia maelekezo kwa watumishi wake, na kwa ile roho aliyoiachilia ndani yake, kwa kuwa yeye ni roho, anatembea hata kwako kwa roho. Na leo utaenda kukutana na roho wa Bwana akiikomboa ndoa yako. Nataka niombe, na haijalishi upo kwenye hali gani, nataka leo uone ile neema utakayokutana nayo kwenye ibada yetu ya ndoa siku ya leo. Nataka uone ile hali utakayokutana nayo, hautaweza kuielezea kwa macho ya damu na nyama uliyoyaona, huwezi ukaelezea, kwa sababu kutakuwa kuna neema isiyo ya kawaida. Ninaomba saa hizi, ninaomba na wale watu ambao ndoa zao hazijakaa sawa, ndoa zao zimeharibiwa. Lakini pia kwenye upande wa wachumba, nitaomba kwa ajili ya uchumba ambao huuelewi. Nataka uelewe vizuri sana, kwa sababu wewe huwezi ukasimama kwenye ile broken families kwa sababu bado hujaingia huko. Lakini kuna uchumba ambao huuelewi, uko na mtu ambaye huna uhakika naye, unamuona kama ni msahihi, lakini huna uhakika kama ni sahihi. Unajiona kama upo sehemu sahihi, lakini kuna nyakati hujielewi kama upo sehemu sahihi. Lakini pia unaona mambo haya move, unaona kama hatua haziendi kwenye ule mchakato unaotakiwa kwa wewe kuifikia ndoa. Ninaomba leo, lakini kwa ninyi ambao ni wachumba, be ready, uwe tayari kupoteza, uwe tayari kuruhusu aende ili mpango wa Bwana uweze kutimia, kwa sababu makusudi ya Mungu yanapotimia, mapenzi ya Mungu yanapotimia, yamkini unaweza ukajikuta aliyekuwepo alijihudhurisha tu kama malaika wa nuru, lakini kumbe ndani ni giza tupu, ni mpango wa giza. Nataka niende niombe leo, halafu utaona nini kitakachotokea. Na mara baada ya maombi haya nitatoa maelekezo. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umenipa maelekezo kwa ajili ya broken families leo. Umenipa neema na mafuta umeachilia. Roho yako e Mungu aliye hai ipo juu yangu, na sasa umenipa neema kutamka kwa ajili ya urejesho wa ile ndoa ambayo imekosa matumaini, imepoteza radha, imeondoka kabisa kwenye mpango wako Mungu aliye hai. Ninaenda kuirejesha kwa maneno uliyoweka ndani yangu na kwa nguvu ya neno lako e Bwana. Ninaenda sasa kinyume na hila zote za uharibifu ambazo yale malango ya kuzimu ambao we Mungu ulisema hayo malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Ulisema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Leo ninaenda kinyume na malango ya kuzimu yaliyoshikilia uharibifu na kuachilia ule uharibifu kwenye ndoa na mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana umesema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Ninafunga malango ya kuzimu yanayoleta faraka kwenye ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yanayoleta mapishano kwenye ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yanayoleta mateso kwenye ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yaliyofarakanisha ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yanayoleta ugomvi kwenye ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yaliyowaleta makahaba kwenye ndoa hii. Ninafunga malango ya kuzimu yaliyoleta mateso kwenye ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale malango ya kuzimu na mipango yake haitafanikiwa. Ninaifunga ile mipango, ninayafunga yale malango, ninaharibu uharibifu wote ulioelekezwa kwa mtoto wako huyu kuharibu ndoa yake. Ile ndoa iliyosambaratika ninairejesha tena. Ile ndoa iliyovunjika japo wanaishi pamoja ninairejesha tena. Ile ndoa iliyovunjika na kila mmoja yuko kwake ninairejesha tena. Yale mahusiano yaliyoondoka japo wanaishi pamoja ninayarejesha yale mahusiano tena. Ule upendo ulioibiwa na yale malango ya kuzimu ninarejesha ule upendo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia, jiwe la Uharibifu litakalosalia katika ndoa hii, ninatamka neema, ninatamka rehema, ninatamka urejesho, urejesho wa upendo katika ndoa hii, ninatamka urejesho wa upendo katika ndoa hii. Kila roho chafu zilizotupwa na kuachiliwa na nguvu za giza na malango ya kuzimu kinyume na ndoa hii, ninazing'oa zile roho chafu, yale mapepo ya jeshi, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wale wakuu wa giza na organization zake, zile camps za kuzimu zilizoachilia uharibifu ndani ya ndoa hii, ninazibatilisha, ninazing'oa, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninarejesha atmosphere, narejesha hali ya upendo tena, ule upendo wa kwanza ninaurejesha leo. Ninarejesha ule upendo wako Mungu aliye hai ulioweka kwenye misingi ya ndoa, ninaurejesha leo katika ndoa hii. Ule upendo wako uliouachilia ndani ya watoto wako, e Bwana, uliyesema huu ni upendo wa ndoa, adui ameuiba, ameleta faraka. Ninaenda kinyume na zile tabia zilizoinuka na kuharibu upendo ndani ya maisha haya, ndani ya ndoa hii, kwa jina la Yesu ninazing'oa zile tabia mbaya, ninang'oa ulevi, ninang'oa uzinzi ndani ya familia hii kwa jina la Yesu. Uzinzi ndani ya familia hii ninaung'oa kwa jina la Yesu. Uzinzi ndani ya ndoa hii ninaufunga kwa jina la Yesu. Jambo lolote la uzinzi litakapopangwa halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Viungo vyote vya uzinzi vinavyotumika kwenye uzinzi havitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninavifunga katika ulimwengu wa roho. Vile viungo vya mwili vinavyotumika kwenda kufanya uzinzi ninavifunga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, vile viungo vya mwili vitafanya kazi ndani ya ndoa hii, vitafanya kazi ndani ya ndoa hii tu katika jina la Yesu. Kwingine ninavifunga, vitafanya kazi kwa jina la Yesu. Umenipa mamlaka, lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, nami nafunga kwa jina la Yesu. Ule uzinzi, performance ya uzinzi ambayo inajipanga kwenda kufanyika, ninaifunga kwa jina la Yesu. Viungo vyote vya mwili vinavyohusika kwa ajili ya uzinzi ninavifunga kwa jina la Yesu. Ninaleta roho ya faraka kati ya mume huyu katika jina la Yesu na makahaba, ninawafarakanisha katika jina la Yesu. Kati ya mke huyu na watu wengine wanaume wa nje ninamfarakanisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninarejesha ndoa iliyopotea, ninairejesha ndoa iliyokufa, ninairejesha ndoa iliyopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninairejesha test of love, ile test of love ninairejesha, ile hali ya uzuri wa ndoa ninaurejesha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, e Bwana. Asante kwa mafuta yako Jehova, asante kwa nuru yako Mungu aliye hai, asante maana ndoa inaenda kurejeshwa. Ile ndoa iliyoibiwa na adui inarejeshwa, mahusiano yaliyopotea na kuibiwa yanarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa urejesho, asante kwa neema uliyoiachilia Mungu aliye hai. Asante kwa mafuta yanayomiminika kwa ajili ya urejesho siku ya leo. Ni mafuta ya tofauti sana yanayoenda kuikomboa ndoa hii na kuirejesha. Mungu aliye hai, kuna vitu vinaenda kurejea. Ile tabia mbaya katika ndoa ninaifunga, kila aina tabia mbaya, ulevi na ufunga kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Hali ya mwenza kuwa mlevi kwa jina la Yesu. Hali ya marafiki wabaya ninawafunga katika ulimwengu wa roho, ninawafunga ndani ya ndoa hii, marafiki wabaya kwa jina la Yesu. Ndani ya ndoa hii, ile miunganiko ya wanandoa kwenye familia zao halafu ikaharibu mahusiano kwenye ndoa, ninaikata ile mahusiano ya kifamilia yaletayo uharibifu kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakata uharibifu wa ndugu waletao uharibifu ndani ya ndoa kwa jina la Yesu. Ninakata hila zote za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaleta ndani ya ndoa hii na ndugu zake, ninawaleta katika hali ya mipaka ya kuiheshimu ndoa katika jina la Yesu. Baba, asante. Ninatamka thamani ya ndoa, thamani hii ya ndoa. Ninatamka thamani ya mtoto wako huyu katika ndoa yake. Ninamuinua katika thamani sio ya kawaida, akathaminiwe na mume wake, akathaminiwe na mke wake, akathaminiwe na ndugu zake, akathaminiwe na ndugu za mume wake, ndugu za mke wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya uchumba uliokosa mwelekeo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila uchumba uliokosa mwelekeo ninaurejesha katika mwelekeo wake, ninaurejesha katika mwelekeo wake katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za ucheleweshaji, delaying spirits, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile roho za kuchelewesha ndoa ninazing'oa kwa jina la Yesu. Zile ndoa, zile roho zicheleweshazo process za uchumba, process za mahari, process za ndoa, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninang'oa kila mahusiano yanayochelewesha, mahusiano ya ubadhilifu, mahusiano batili, mahusiano yasiyotoka kwako, ninayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtoto wako huyu yamkini yuko na mtu ambaye sio sahihi. Leo ninamuondoa yule mtu katika ulimwengu wa roho, ninamuondoa na kuyaondoa na kuyafuta hayo mahusiano katika jina la Yesu. Ninamleta katika ulimwengu wa roho yule ambaye Mungu umemkusudia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Naomba e Bwana, mahusiano haya kasimame tena. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya ndugu ya binti huyu, ya kijana huyu ambaye bado hajakutana na mwenza wake. Mungu aliye hai, ninaita upako wako Roho Bwana wa kumleta mwenza kwa jina la Yesu. Ninaita upako wako Roho Bwana wa kumleta mwenza aliye sahihi kwa jina la Yesu. Ninaita upako wako, nguvu zako Roho Bwana katika jina la Yesu zikamlete mwenza wake aliyopo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nchi iwayo yoyote, mahali pawe popote, ukalete upako wa kumkutanisha naye kwa jina la Yesu. Anointing ya ule upako wa kumkutanisha naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sasa kuna jambo limetokea, na kama uko rohoni utaona, utasense, lakini pia kuna reaction zinaenda kutokea immediately, mapema sana, kwa haraka. Reaction za mafuta haya zinaenda kutokea kwenye ndoa yako, na nataka ushuhudie. Utashuhudia ni nini kimetokea mara baada ya maombi haya. Lakini pia ninataka niongee na wewe mtu ambaye unataka ndoa yako specific, ndoa yako ipone ama uchumba wako upone. Nitakuwa naomba na watu wa aina hizi tatu ambao utashika sadaka yako. Yamkini wewe ndoa yako iko salama, unaweza ukashika sadaka yako ukaiachilia, halafu ukatuma na picha ukasema naiambatanisha picha hii na sadaka yangu ya wewe na mme wako, itume pale. Ukiweza kuandika na majina yenu vizuri pale, mimi nitatamka ukisema ndoa yangu ni njema sana, e Mungu aliye hai, niwezeshe hii ndoa iendelee hivyo hivyo, adui asipate nafasi. Nitatamka neno, halafu hiyo ndoa haitapata misukosuko tena na itasimama hivyo hivyo. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ndoa yake ipo kwenye misukosuko ya ajabu. Yamkini tayari ulishaachana naye, yamkini mpo humo ndani mnalea tu watoto, hamachi ugomvi, tabia mbaya, mume na marafiki ambao wamechukua nafasi yako, ama mke wako na marafiki wamechukua nafasi. Unataka ukombozi wa ndoa yako, ungetamani niseme neno, na ndani yako unayo sadaka, utaibeba sadaka yako, utatuma picha yako ya wewe na mme wako, utaielezea kwa ufupi sana. Naomba uielezee kwa ufupi sana tafadhali, iwe ni kwa ufupi sana ili niisome. Utaituma picha yako na sadaka yako, utasema hii ni picha yangu na hii ni sadaka yangu. Ninaomba Bwana anapoiangalia sadaka yangu hii akutane na kitu 1 2 3. Kwa ufupi unaandika na mimi nitasoma. Ninaposoma kuna muunganiko wa nguvu za Mungu kupitia ninavyosoma vile, kuna anointing inapita, na nitakapotamka kitu neema ya Bwana itakufunika. Lakini pia nataka niombe kwa ajili ya wale watu ambao ni wachumba wa muda mrefu, chronic, wale watu ambao wana miaka hamnaga kinachoendelea. Nataka utume picha yako na sadaka yako, ukasema hii sadaka na hizi picha ya mtu wangu na huyu ni mchumba wangu, na unaweza ukaandika na majina pale, ndio vizuri, ukasema sisi tumekuwa wachumba muda mrefu, nataka Bwana aingilie kati. Sasa ninaomba nitoe angalizo tena.
Maanake nilishafanya mwaka jana, watu wanakuja tena kwenye maombi ya kusema oh, imesambaratisha. Yani uwe tayari. Kama haupo tayari kuachana na huyo mtu, unaomba usitume. Lakini kama upo tayari, Roho wa Bwana aingilie kati kwenye huo uchumba, utume sadaka yako na hiyo picha, uwe una uhakika anything can happen, chochote kinaweza katokea. Kama ni mpango wa Bwana, basi hatua zitaendelea. Kama sio mpango wa Bwana, leo leo utashangaa maji na mafuta vimechanganyika na ghafla hiyo kitu na hayo mahusiano yameondoka. Kwa hiyo uwe tayari pia kwa hilo. Lakini pia nataka niombe kwa ajili ya mtu ambaye hajapata mchumba bado. Unasema mimi sijapata mchumba, lakini nataka nitoe sadaka yangu kwa ajili ya kumpata mchumba aliye mwema. Sasa nitaomba kwa ajili yako na kumsihi Bwana kupitia ile sadaka, Bwana akafanye jambo jipya. Nirudie tena, ninaomba usiandike message ndefu. Ukiandika message ndefu tayari umeshanikosesha nisiisome hiyo message. Nataka nisome message ambayo iko clear. Wakati nasoma ninaendelea na maombi. Kwa usilete story kwa sababu nakuwa niko kwenye atmosphere, kwenye mood ya maombi. Kwa ukishaleta stories, zikishaingia stories zinanitoa tayari kwenye ile anointing. Kwa hiyo ninaomba sana sana, andika message with key point. Yani na ile key point, yani yale mambo muhimu tu ndio unayaorodhesha pale. Na Mungu wangu akubariki sana. Sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ile M-Pesa. Halafu kama wewe uko nje ya nchi ama kwa namna yoyote umeshindwa kabisa kutumia ile namba, basi unaweza ukatuma kwa namba uliyoizoea ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Ninaomba niseme tu, yawezekana tukawa tuna maombi tena siku hii ya leo ambayo yanafanana na haya. Ninaona ndani yangu kama kuna maelekezo fulani, basi yakitimia tutaomba, lakini ninaomba sasa uanze kufanya hivyo, halafu nitaendelea kuomba namna hiyo mpaka inapofika saa 7 usiku wa leo. Saa 7 usiku wa leo nitakuwa ninaendelea na haya maombi. Ukiona mpaka saa 7 usiku message yako sijaifungua, basi unaweza ukaniandikia. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.